Karibu sana katika chaneli yangu ya Akhun Graphix, na siku ya leo nitaenda kuelezea design principle ya pili ambayo ni emphasis. Katika zile design principle 8 ambazo nilihitaji kuzielezea, kuna jambo kidogo ambalo nilitaka niwaambie au niwaeleze. Kujifunza principle of design sio kupoteza muda, bali ni katika kujua namna gani unaweza ukaachieve good poster au namna gani unaweza ukaachieve design iliyokuwa nzuri. Mfano, ngoja tuassume kwamba unataka kupika chakula, si ndio? Unataka kupika chakula, labda tuseme wali au ugali, tuassume ugali. Alafu una kila kitu, yani kwamba una zile ingredient wenyewe unasema kwamba una unga, una maji, una mkaa na vitu vingine. Lakini kuwa na hivyo vitu haimaanishi kwamba ndo tayari ushapika ugali, si ndio? Haimaanishi kwamba yani tayari umeshapika ugali. Kwa hiyo hizi design principles zina act kama ingredient wakati unapika huo ugali. Sasa ukizikusanya zote kwa pamoja ndo unakuja kutengeneza design moja ambayo ni nzuri inayovutia. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa zile ingredient zote ambazo zinahitajika kwenye hiyo design unakuwa umezifanyaje? Umeziachieve. Kwa hiyo unavyojifunza design principle ni vizuri kuziweka akilini, pia vile vile ujue namna gani ya kuzitumia kwenye design yako. Hiko ndo ambacho nitaka niwaambie. Yaani usione kama vile unapoteza muda, una consume a lot of time, unatakiwa ufanye practical sana kuliko theory. Hapana. Unatakiwa kwanza ujue theory vizuri, alafu ukiingia kwenye kudesign poster, kudesign banner, kudesign flyer, kudesign na vitu vingine vyote unakuwa ni rahisi, kwa sababu zile design principles zinakuwa hazikufanyaje, hazikupigi chenga. Tukiendelea na tutorial yetu ya leo, tutorial namba 2 au playlist namba 2, tunaelezea leo, tutaelezea emphasis. Kwenye emphasis hapa, emphasis kwanza Kiswahili chake ni msisitizo, si ndio? Kuweka msisitizo kwenye jambo fulani. Kwenye tutorial yetu emphasis inasema involves making certain elements of a design that stand out more than others to draw attention and create focal point. Sawa. Kwa hiyo emphasis inahusisha vitu element zote ambazo zinawekwa kwenye design ili kujitofautisha, si ndio? Kujitofautisha na zile element zingine ili draw attention ya yule msomaji. Sawa. Kwa hiyo kuna tekniki baadhi ambazo nitaenda kuelezea moja moja namna gani tunaweza tukaweka msisitizo kwenye design zetu ambazo tunakuwa tunazidesign. Sawa. Ya kwanza, tekniki ya kwanza ni size. Kuna size, kuna color, kuna typography, kuna shape. Sawa. Sasa tukianza na hii tekniki ya kwanza ambayo ni size. Sawa. Kwenye tekniki ya kwanza ambayo ni size, hapa tunaweza tukatumia kwanza, unaweza ukawa na rectangle ya namna hii, si ndio? Rectangle ya namna hii ndogo, alafu tena ukawa na rectangle nyingine ambayo ni kubwa zaidi. Sawa. Sawa. Kwenye swala la size. Sawa. Kwa hiyo tunaangalia rectangle ipi ambayo ita draw attention zaidi kuliko rectangle nyingine, si ndio? Yaani itakuwa yenyewe itakuwa ina msisitizo mkubwa zaidi ya rectangle nyingine. Sawa. Mfano unaweza kwenye design yako ukawa labda umetumia rectangle mbili ambazo umetumia rectangle mbili, mfano rectangle hii tukatumia na rectangle nyingine hapa, si ndio? Hizi zote ni rectangle. Alafu tukasema tutumie circle, si ndio? Circle ambayo yeye yenyewe tutaiweka rangi yake labda rangi yake tofauti. Sawa. Kwa hiyo na maana hapa kinachofanyika ni kwamba Yaani kulikuwa kuna shape mbili ambazo zinafanana, si ndio? Kwenye design yako umetengeneza shape mbili ambazo zinafanyaje? Zinafanana, si ndio? Sasa ukatengeneza shape nyingine ambayo ukaja ukaitofautisha na ile na hizi shape zingine. Assume shape hii hapa ya kwanza umeweka tarehe, shape hii ya pili labda umeweka tuseme saa, si ndio? Hii shape ya tatu ukaweka labda tuseme labda kama ni bei au ukaweka kitu fulani, si ndio? Labda tuashumu labda kuna party sehemu fulani. Sasa hiyo party, kwamba shape ya kwanza umeweka tarehe, shape ya pili umeweka muda, hii shape ya tatu ukaweka labda kwenye hiyo party kila mtu atachangia kiasi fulani, si ndio? Kwa hiyo hii shape ya tatu itakuwa ina emphasize. Sawa, kwa sababu gani? Kwa sababu umeitofautisha, yani umeenda uka stand out kutoka kwenye hizi shape nyingine. Hizi shape zingine zilikuwa zina rangi ya zilikuwa zina shape ya rectangle, hii nyingine ukaja ukaitengeneza yenyewe ikawa ina circle yenyewe, si ndio? Kwamba hii yenye circle yenyewe ndio itakuwa ime stand out ukiachana na hizi zingine, si ndio? Hilo kwenye swala zima la shape. Ukija kwenye color sasa, hapa kwenye color hapa naomba mnisikilize vizuri. Unaweza ukawa na design zipo mbili, si ndio? Sawa, design zipo mbili. Hapa kwenye color ngoja tutumie text. Sawa. Ukawa na design zipo mbili. Hii text ya kwanza na hii text ya pili, si ndio? Sasa kwenye text ya pili tukaamua tutumie color ambayo itakuwa ipo tofauti na kwenye text ya kwanza, si ndio? Sasa ukiangalia hii color ya hapa juu sawa na hii color ya hapa chini, ni color mbili ambazo zinatofautiana. Hii color kidogo sawa ina draw people's attention kuliko hii color ya juu. Hii color nyeusi ya juu, hii color nyeusi ya juu yani naweza nikasema kwamba hii color nyeusi ya juu haimvutii au tuseme kwamba hii color nyeusi ya juu inakuwa yani haina yani haiwezi kumvuta yule mtu ambaye anaangalia poster kuliko hii color ya blue, si ndio? Kwamba color ya blue yenyewe imejitofautisha kutokana na hii color nyeusi. Nitawaonyesha, kuna mfano mmoja wa poster hapo, nitawaonyesha namna zinavyokuwa. Sawa, kwenye hilo, kwenye swala la nini la color, yani unatumia color ambayo ni light, si ndio? Au color ambayo ina stand out, si ndio? Yani inajitofautisha kulingana na hizi color zingine, si ndio? Mfano hapa kuna color hii nyeusi ambayo ni yenyewe ni dark color, alafu hapa umetumia hii blue ambayo unaweza ukaileta huku ikawa inaonekana zaidi, si ndio? Kwa hiyo hapa inakuwa ina stand out tofauti na hii rangi ambayo ni nyeusi. Sawa, hapo nahisi tutakuwa tumeelewana. Kuna sehemu ya typography. Kwenye typography hapa kuna namna nyingi za kuweka emphasis kwenye typography. Kwanza, kitu cha kwanza tunatumia kwenye hizi font style hizi. Sawa. Font style, mfano hapa kwenye font yangu hapa kuna hizi font nyingi nyingi, si ndio? Nikiweka hivi hii na hii, si ndio? Hii yenye blue, sawa, ina emphasis kubwa kuliko hii yenye light. Sawa. Kwa hiyo hii yenye blue hii ita draw people's attention kuliko hii ambayo ina rangi nyeusi. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili tunaweza tukasema kwamba huyu mweusi tuandike hapa hivi, alafu tumweke hapa katikati, alafu tukishamweka katikati tunatafuta fonti ambayo fonti script font, tunatafuta script font yoyote tunaiweka hapa. Sawa. Hii script font inamaanisha itakuja kuweka emphasis. Tafute script font mfano kama hii hapa, si ndio? Kuna posta ambazo unaweza ukakutana nazo zipo kwa mtindo huu kwamba kuna hii element ya hapa katikati ambayo wenyewe inakuwa script font imepita katikati, alafu hizi zingine zimenani. Kwa hiyo hiyo ni namna nyingine ambayo tunaweza tukananili tukaweka emphasize kwenye swala la nanili, swala la typography. Sawa. Alafu namna nyingine ambayo tunaweza tukaweka emphasis kwenye nanili, kwenye hii shape nishazungumzia size. Sawa. Size hii size inaeleweka. Size hapa kitu cha kwanza size. Sawa, hiki kitu chenye size ndogo kinakuwa hakina emphasis kubwa kuliko hiki kitu chenye size kubwa. Kwa hiyo kwenye swala la emphasis, msisitizo, si ndio? Vitu vya kuzingatia ni kwamba unaangalia rangi. Sawa. Kwanza unaweza ukatumia rangi ukatofautisha rangi. Kama hapa ilikuwa blue, umetumia posta yako ina rangi ya blue blue, unaweza ukaweka rangi ambayo ni mfano kama mimi hapa nimetumia rangi ambayo ni orange, si ndio? Kwa hiyo hii rangi ya orange imekuja kusimama au imekuja kustand out, si ndio? Kutoka kwenye hizi rangi ya blue na hii rangi nyeupe. Sijui mnanielewa vizuri. Ina maana hii rangi ambayo ya hii rangi ya orange yenyewe inakuwa ime stand out, si ndio? Kutoka kwenye hizi element zingine ambazo tumezitumia hapa, yaani kutoka kwenye hizi text ambazo tumezitumia hapa. Hii ndio tunaita emphasis. So unaona hapa palivyokuwa, unaona hili neno emphasis na haya maneno mengine. Mtu akiangalia tu kwa mara kwanza papo, ili neno emphasis ndio lenyewe linaenda yani macho yake yanaelekezwa pale kwenye hili neno emphasis kuliko haya maneno mengi. Kwa nini? Kwa sababu hili hapa lime stand out, yani limejitofautisha kwenye hizi rangi, lenyewe limefanyaje? Limejitofautisha. Alafu tuachana na kujitofautisha, pia vile vile limekuwa na size kubwa kuliko hizi text zingine. Achana na kuwa na size kubwa, lenyewe pia vile vile limekuwa limewekwa bold. Sawa, maana tulizungumza hapo kwenye emphasize kuna vitu vingi, unaweza ukaweka text iwe bold, si ndio? Au italic, si ndio? Yani kitu chochote ambacho utakifanya kitaenda tofauti, kitajitofautisha na zile element ambazo umezitumia kwenye design yako, si ndio? Hapo ndo nasema umeweka nini, emphasis. Sawa. Kwa hiyo cha kuzingatia ni kwamba emphasis, msisitizo, sawa, ni kuweka kile kitu, kuweka element ambayo ita stand out au itajitofautisha na element zingine ambazo zipo kwenye nini, kwenye design yako ambayo umeitengeneza. Mfano hapa kuna poster hii hapa mfano, sawa. Hii poster ukiangalia vizuri, si ndio? Ukiachana na ile principle ya kwanza ambayo tulizungumzia, principle ya hierarchy, sawa, kwamba unamwelekeza msomaji aanzie wapi, afuatie wapi, aishie wapi, si ndio? Sasa hii poster tukija kwenye swala la emphasis, sawa, hapa kuna hii UD spare career fair, si ndio? Unaona hii UD spare, sawa, na hii fair, unaona rangi yake, si ndio? Rangi yake imekuwa tofauti na hizi rangi zingine. Hizi rangi zingine zote nyeupe nyeupe hizi, sawa, nyeupe nyeupe. Kwa hapa kuna emphasis kwa kutumia color, alafu pia vile vile kuna emphasis kwa kutumia nini? Kwa kutumia hii text, lakini sasa text yenyewe ipo katika in form of italic. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni kwamba, alafu kitu kingine ambacho watu wengi waga unakuta kinafanyika, usiweke emphasize kila kitu. Angalia element chache ambazo unaziona hizi zina umuhimu ndio uweke emphasize. Lakini sio kila element unaweka emphasize. Ukiweka emphasize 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 inakuwa haina maana, si ndio? Wazungu wana msemo mmoja wanasema, if everything is important then nothing is. Sawa? Yani kwamba kila kitu kikiweka kikiwa kina umuhimu, si ndio? Yani hapo unamaanisha vyote havina umuhimu. Sasa mfano mimi naangalia design yako, vyote umeniwekea vio vya muhimu, unategemea nini?
Mfano mzuri, tuje hapa kwenye hii date. Sawa. Kuna emphasis ambayo imetumika hapa, kuna Saturday ambayo iko medium, alafu kuna hii tarehe 16 ambayo iko bold, si ndio? Kwamba hii bold imekuja ku stand out from hii Saturday ambayo yenyewe iko medium, sio? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kitu cha kuzingatia kwamba unaangalia element chache ambazo wewe unazihitaji mtu yani zijitofautishe au unahitaji ziwe zina msisitizo mkubwa kuliko element nyingine, si ndio? Ndio unaziwekea emphasis. Na emphasis unaangalia katika hizi ambazo tumesoma nne, unaangalia emphasis gani ambayo wewe unaona ina fit, si ndio? Sio kila emphasis unataka uitumie kwenye element moja. Sasa unaangalia emphasis gani ambayo inaweza ikafiti, unaitumia. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa umenielewa vizuri kwenye hii principle ya pili ya emphasis. Kama utakuwa una swali lolote utaniuliza kwenye comment section. Kama utakuwa kuna changamoto yoyote ambayo inakuface utauliza hapo hapo kwenye comment section. Tutaonana kwenye kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe channel yangu, kulike, kucomment, kushare na wengine vitu kama hivi, kwa sababu ni chaneli chache sana Tanzania ambazo zinafundisha hizi design principle. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho unaweza ukamsaidia na mwenzako ni kushare, kumpa link ya YouTube channel yangu ili watu waendelee kujifunza zaidi. Asanteni, tuonane kwenye kipindi kijacho. Peace.